Security.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini ACK Jackson Ole Sapit ametoa mwelekezo kwa askofu wa kanisa hilo jimbo la Bungoma George Mechumo kurudisha mchango wa shilingi milioni 5 uliotolewa na Rais William Ruto kwa kanisa hilo, huku akiwataka Wakenya kujiepusha na hulka ya kupokea michango ya wanasiasa ambayo asili yake haiko wazi, na badala yake akawataka Wakenya kuzoea kuwaaibisha wanaoshiriki katika ufisadi.
Let us end the culture of celebrating the corrupt and start ashaming them instead. Let us build a culture of supporting and electing persons who manifest integrity. Encourage all of us as Kenyans to reject contributions by political leaders and their appointees, knowing that most of the money given is stolen taxes. We must stop celebrating whenever the president, members of parliament, governors, members of county assembly, and other political actors donate money.
Ni matamshi yanayojiri pindi tu baada ya muungano wa makanisa nchini NCCK kuikosoa serikali vikali kutokana na ahadi zisizotimia pamoja na kuongezeka kwa visa vya ufisadi nchini. Rais Ruto naye akieleza kusikitishwa kwake na kile alichokitaja kama pepo mchafu wa kupinga kila mradi wa serikali.
Wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni.
Itakumbukwa kwamba huu ni mchango wa pili kurudishwa na kanisa chini ya muda wa majuma matatu. Mchango huu wa hivi punde zaidi huko Bungoma na ambao uliwasilishwa na gavana wa kaunti hiyo Ken Lusaka kwa niaba ya Rais William Ruto, na ambaye alitoa wito kwa kanisa hilo kutourudisha, ukizidi kuibua michakato mitandaoni, matokeo yake yakiwa ni kanisa la Kianglikana kupuuzilia mbali mchango huo.
Mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5, 5 million. Iko wapi? Leta, leta, leta. I hope haitarudishwa. Leta tuone. Mkikataa mnipatie mimi mwenyewe.
Siku za hivi majuzi kumekuwa na hali ya mshike mshike na vuta nkuvute kati ya uongozi wa makanisa na serikali ya Rais Ruto, hali ambayo ilitokea pindi tu baada ya muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki kumkosoa vikali rais na kurudisha mchango wa shilingi milioni 5 uliokuwa umetolewa huko Nairobi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha FM, Nairobi.